One. It takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. When I trek, it touches the God, the heart of God. Because when I cry, God cries as well. It takes a piece of you too, like when I cry.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwasalimu wana Sunrise Blessing katika siku hii ya leo ya Jumatano ya maombi. Mungu akubariki sana kuchagua kujiunga nasi katika asubuhi ya leo. Niwaalike mliopo hapa kanisani na wale ambao wanatufuatilia kutokea mbali. Asubuhi ya leo tunaye Monica Temu. Yeye anatufuatilia kutokea kule Korea, yuko pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Lakini pia Sara Mwamkonda, ninafahamu kwamba uko online sasa unatufuatilia. Mungu akubariki sana. Latusi Ngoti, Elizabeth Omoyo na Janet Githi, Ushauri Festo, Margaret Mtafia na wengine wengi ambao mnatufuatilia, mbarikiwe sana kwa jinsi ambavyo mmeona vyema kuungana nasi katika asubuhi hii ya leo katika programu hii ya maombi. Mungu wetu ni mwema, anasikia maombi, anasikia maombi. Hata katikati ya kukata tamaa, Mungu husikia. Na tutakwenda kufanya maombi sehemu ya kwanza ya kumwambia Mungu hitaji la ndani kabisa la maisha yako. Tunaishi maisha ambayo wakati fulani yanakatisha tamaa. Kuna hali tunazoweza kupita tukaona kana kwamba hakuna mahali pa kutokea. Changamoto za magonjwa, changamoto ya migogoro ya familia, changamoto za kazini, wakati fulani zina kama wanadamu tunafikia mwisho kabisa wa namna gani ya kufikiri. Yuko mshiriki wangu mmoja ambaye alipitia changamoto ya kuumwa na kuugua. Aliumwa na kuumwa sana. Akaambiwa ana changamoto ya pingili za mgongo, na akaambiwa zina changamoto hizo ni kama zilikuwa pingili mbili hivi ndio zina shida. Na basi alivyoona hivyo, kwa kuwa aliona ana afya tele, akaendelea tu, akajaribu kutafuta dawa za hapa na pale. Baadaye hali ikazidi, baada ya mwaka mmoja hivi akaenda tena, wakamwambia zimeongezeka, badala ya kuwa mbili sasa zimekuwa nne. Na ikafika hatua ghafla tu akaumwa, akaugua, akalala hapo, akamwambia wanapaswa kufanyiwa operation, na umri wake ni mrefu, ni amestaafu kabisa. Sasa hofu kwamba nitafanyaje operation kubwa kama hii katika umri kama huu. Familia nayo imegawanyika, wengine wanasema tumpeleke kwenye operation, wengine wanasema hapana. Hasa katika kama hali hiyo, nikaenda kumtembelea pamoja na wazee wangu wa kanisa. Wazee wa kanisa, tembeleni washiriki. Bwana amewaweka kwa lengo la kutembelea. Kuna baraka kubwa sana. Tulipomtembelea katika hali ngumu kama hiyo, hawezi sasa kusimama, ni kunyanyuliwa na kuwekwa kwenye kiti na kila kitu anafanyia. Tukazungumza naye, kawa amekata tamaa kabisa. Tukafanya maombi pamoja na wazee wa kanisa. Wazee wakaomba, mimi nikaomba.
Mungu, huyu ni mtumishi wako, aende kwa nani? Wewe si ni tabibu mkuu kuliko matabibu wote? Huyu si ni mwanao mpendwa, amekutumikia tangu ujana wake wote mpaka sasa. Tukaomba na kuomba na kuomba, basi tukaondoka. Kwa kweli Mungu alimtendea muujiza siku hiyo hiyo, anasema, maana alikuwa hawezi kujigeuza. Akashangaa amefanya hivi, ameweza kugeuka upande wa pili usiku huo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alivyo mwema, alisimama tena kutoka kwenye godoro lake na kitanda chake, yani kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akarudi katika hali njema ya kutembea, akamshangilia Bwana. Inawezekana unapitia hali fulani ambayo kwa kweli imekatisha tamaa. Niwaambie, maombi yanayo nguvu ya kurejesha. Bwana asifiwe sana. Nikualike mahali ulipo, shuka katika magoti tunapoingia kwenye maombi sehemu ya kwanza. Piga magoti, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie lile lililo hitaji lako. Na rafiki yetu unayesikiliza kutokea kule, ukiwa kule, pengine unaumwa, pengine una jambo fulani, hitaji fulani, mwambie Mungu asubuhi ya leo, yuko tayari kusikia. Mwambie haja yako ya pale kwenye kazi, mwambie haja yako ya mtoto wako, mwambie haja yako ya familia yako, mwambie haja, anasikia. Tuombe sasa. Mungu wetu unayetupenda, asubuhi ya leo umefungua fursa ya kuzungumza nawe kwa njia ya maombi. Ni kupitia maombi mvua ilinyesha baada ya miaka 3.5 ya ukame na njaa. Ni kupitia maombi Baba wa mbinguni umetenda makubwa kwa watoto wako. Asubuhi ya leo mimi pamoja na watakatifu wako hapa kanisani na wengine wanaotufuatilia kwenye mtandao wameshuka katika magoti kwa maombi, kila mmoja akimimina kile cha ndani kabisa cha moyo. Vitu vingine vya kukatia tamaa vinavyoonekana kibinadamu haviwezekani. Asubuhi ya leo, kama ambavyo uligusa mkoma, kaguse kila hitaji lake. Kaguse hitaji la kupata mtoto, kaguse hitaji la kazini, kaguse hitaji la kushinda dhambi, kaguse hitaji la mahusiano mazuri ya ndoa yake, kaguse hitaji la kukubalika pale kazini, kaguse hitaji la kupata wateja, kaguse hitaji la ujenzi anaoendelea nao, la kugusa hitaji la kifedha analolihitaji, kaguse hitaji la ugonjwa. Tunakushukuru kwa kuwa umesikia na kutenda, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ndipo tunapoangalia, na leo tunaangalia mstari ule wa 5 unaosema heri wenye upole maana watairithi nchi. Heri wenye upole. Nimesema sura hii ya 5 ni Yesu alikuwa katika mlima na amekutana na makutano wengi, akaanza kuwabariki kulingana na makundi mbalimbali waliopo pale. Nafikiri niliweka hiyo vizuri kwenye utambulisho. Yesu anatoa heri, na nimesema heri ni baraka, ni kutakia mema. Anatoa heri kwa kundi la wapole. Heri wenye upole. Wenye upole, wenye upole ambao Yesu anawapa heri. Upole ni nini? Ni kitendo gani hiki cha upole? Mwandishi mmoja anasema upole ni kitendo cha kutoonyesha madhara kwa mtu au kiumbe kingine, huwa unaambatana na utulivu.
Huu upole huu. Upole mara nyingi ni pale mtu anao uwezo wa kuleta madhara kwa kiumbe kingine, lakini hatumii uwezo huo kumdhuru. Jamani, Bwana asifiwe sana. Upole. Yaani anao uwezo huo anao wa kufanya jambo fulani, lakini amechagua kutofanya. Yaani ukichokozwa na mtu alafu ni mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe, ni bondia, ukasema sasa wewe huyu, ukamwangalia ukasema huyu nikiamua kupigana naye atanipiga, ukachagua kutopigana naye, sio kwamba wewe ni mpole, huo sio upole, huo umeogopa tu kuchezea vitasa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pale ambapo unaona unao uwezo wa kufanya hivyo, lakini umechagua kutofanya, huo ndio upole. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani labda nitoe mfano huu. Simeona kuna nyoka na ng'ombe. Hivi ni viumbe viwili tofauti kabisa. Nyoka ni kiumbe kadogo, hakana miguu, hakana mikono, hakana mabawa, lakini kila uwezo wake anautumia, yaani ni mkali. Lakini ng'ombe ni mkubwa, ana mapembe, ana kwato, ni mzito, ana kilo nyingi, kiasi kwamba ukiweka bato kati ya ng'ombe na nyoka, na ng'ombe akaamua kabisa kutumia uwezo wake, nyoka hafui dafu. Lakini leo hii ukiambiwa umchague nyoka na ng'ombe, utamchagua nani? Ni ng'ombe, japokuwa ana mapembe ana nini. Kwa nini? Kwa sababu nyoka sio mpole. Ng'ombe anao uwezo, lakini ameamua kutoutumia. Sasa huo ndio upole. Kwa nini Yesu anazungumza na kundi hili la watu? Kwa sababu wakati wa Yesu watu waliishi maisha ya kuonyeshana ukubwa na uwezo ili watukuzwe na kuogopwa na watu. Mafarisayo walitamani watambuliwe kwenye jamii kwamba ni mafarisayo kuliko wengine. Wanasheria, watoza ushuru, wenye ujuzi, waandishi, kila mtu aliishi maisha ya ubabe. Ndio yalikuwa ni maisha hayo. Kila mmoja anatamani kujimwambafaye kwamba mimi ni mzuri kwenye engo hii, niogopeni. Lakini katikati ya kutaniko hilo, Yesu akaona kuna wamama, akaona kuna wababa, akaona kuna vijana wenye uwezo na ujuzi mkubwa, lakini wameamua kuwa wanyenyekevu. Katikati ya vurugu kama hizo za kuonyeshana nani ni nani, lakini akaona kwenye wasikilizaji wake, akaona kwenye wafuatiliaji wake, wapo watu ambao hata wanapokosea, hata wanapokosewa, wamechagua kuwa wapole, wamechagua kuwa wanyenyekevu, hata kama wanao uwezo wa kufanya, wanao uwezo wa kureact namna ambayo ikaleta madhara kwa wengine. Yesu anapowaona ndipo anapiga kelele, anasema heri wenye upole. Heri wenye upole. Bwana asifiwe sana. Yesu ametupatia uwezo, karama na vipawa na nafasi tofauti tofauti. Unapokuwa na nafasi pale kazini kwako, unatumiaje nafasi yako kwa ajili ya wengine? Unapochokozwa na mtu mwingine ambaye kwa kweli unaweza kabisa kumsambalatisha tu ndani ya dakika fupi tu, unafanyaje? Yesu anasema heri wenye upole. Upole unatusaidiaje? Upole, jambo la kwanza, hutusaidia kutafakari jambo kwa kina kabla ya kulifanyia maamuzi. Halo? Maana mtu mpole ni yule ambaye hachokozwi mapema. Tunatafakari kwa kina jambo kabla ya kulifanyia maamuzi. Niwaambie, kuna maamuzi ambayo mtu fulani ameyafanya na yameleta madhara kwenye maisha yake, ni kwa sababu tu hakuamua kuwa mpole na kulipa jambo muda. Aliposikia mwenzi wake amesema hivi, akalichukulia mara moja hivyo hivyo, akalifanyia maamuzi. Alipoambiwa mtu huyu ni yuko hivi hapa ofisini, Akatengeneza hiyo akili na akafanya maamuzi wakati fulani. Wakati mwingine tumewaonea watu ambao hata hatukupaswa kuwaonea. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujawa wapole. Upole humsaidia mtu kufanya maamuzi. Laiti kama ndoa nyingi leo zimetetereka ni kwa sababu tu ya kukosa upole. Maelewano mabaya kazini kwa sababu tu ya kukosa upole na uvumilivu. Lakini pia jambo la pili, upole husaidia kufikia kusudi Mungu analolihitaji kwetu. Kusudi. Unajua, usipokuwa na upole, Mungu asipokupatia karama ya upole ndani yako, unaweza ukaondolewa kwenye dira, kwenye focus dakika chache tu. Yesu mwenyewe kwa sababu ya upole, na ndiyo maana Yesu katika kitabu kile cha Mathayo 11:28-29 anazungumza hivyo, anasema njoni mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu alikuwa ni mpole. Na hiyo Yesu alifocus, wakati fulani alikuwa provoked, alichokozwa na kujaribiwa ili atumie uwezo wake wa ndani, lakini aliamua kunyamaza, akaiendea mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Kama Yesu angepambana na kila vita anayokutana nayo kwenye maisha yake tangu akiwa mtoto, Yesu angekubali kupambana na kila vita katika maisha yake ya ujana. Yesu angekubali kuingia katika vita katika maisha yake ya utu uzima, na kuambia asingefikia destination ya msalaba. Alichagua kuwa mpole hata katikati ya kuchokozwa, bado alikuwa mpole. Leo hii wengi wameotolewa kwenye focus kwa sababu ya kutokuwa wapole. Halo? Kwa sababu tu ya kutokuwa wapole, unaondolewa kwenye focus yako. Ulikuwa mshiriki mzuri kabisa, ulikuwa mtoaji mzuri, basi kwa sababu tu ya kuchokozwa mahali fulani, mtu mmoja tu akatamka tu neno, huyu anatoa kwa kujionyesha, unajua huyu anajionyesha hivi na hivi na hivi, unaondoa kwenye focus kwamba kanisa hili sitatoa tena, au nitatoa kwa namna fulani ya kujificha ficha. Umeondolewa kwenye focus. Mungu wakati mwingine anahitaji kupitia upole afanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya kutochagua kuwa wapole, Yesu anashindwa namna gani ya kufanya pamoja nasi. Yesu anasema Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mungu atusaidie asubuhi ya leo, hata katikati ya kuchokozwa na kuwa na vita za hapa na pale, atupatie karama hiyo ya kuwa wapole kama Yesu anavyosema, heri walio na upole. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini heri walio na upole, kwa nini? Kwa sababu wanatulia, Mungu anawafikisha mahali fulani. Una vita gani ambayo unaipitia kwenye kazi yako? Una vita gani unaipitia kwenye familia? Una vita gani unapitia ya uchumi? Sikiliza, ipe muda, mwambie Mungu akupatie karama ya upole. Kuna makubwa yanakuja kupitia hiyo. Ni kupitia upole peke yake ndipo Yesu alistahimili hata akafa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wengi. Na alipokwenda mbinguni, maandiko yananiambia Baba akamfanya kuwa mmiliki na mhukumu wa vyote. Angeamua kureact wakati ule akiwa mtoto alipochokozwa, alipokuwa kijana alipochokozwa, asingekuwa mpole, asingepata destination kubwa yenye mafanikio kama hiyo. Asubuhi ya leo Mungu akutie nguvu sana. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Tunaingia kwenye maombi sehemu ya pili. Tutamwambia Mungu ya kwamba atupatie moyo wa upole. Moyo wa upole. Kupitia moyo wa upole Bwana anatusaidia tunafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kupitia moyo wa upole Mungu anatupeleka mahali kule ambako anatuhitaji kutupeleka. Asubuhi ya leo Mungu atatuambia hivyo. Lakini pia asubuhi ya leo inawezekana unayo mahitaji yako. Unayo mahitaji yako. Mungu ni mwaminifu. Tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, yeye Mungu anasikia na kujibu. Na sio kusikia na kujibu tu, anatenda pia. Anatenda pia.
Una ombi gani katika asubuhi hii? Una ombi gani? Ni ombi la kazi? Ni ombi la ugonjwa? Ni ombi la namna gani? Mungu anao uwezo wa kubadilisha hali zetu na kufanya maombi yetu kuwa uhalisia katika maisha yetu. Yesu anasema wewe huna nguvu. Mwimbishaji atatuongoza kwa wimbo namba 130, 130. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Tunaweza kusimama, tunaweza kusimama. Yesu kwetu ni rafiki. Zungumza na Yesu kama kuzungumza na rafiki yako. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Tunaweza kusogea mbele. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Tutagawanyika watu wawili wawili. Kwa hapo mtafute tu jirani yako, utakwenda kuomba kwa ajili yake. Atakuambia hitaji lake, utamuombea, utamuombea, utamsihi Mungu kwa ajili yake. Maombi ya kuombea wengine yana nguvu. Ukisoma kisa cha Tabitha, Tabitha alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mtu anayetenda matendo mema. Na alipougua Tabitha, ninaamini kwamba alimuomba Mungu, lakini alikufa. Mtu mwingine Petro, maombi yake Mungu akayasikia, akamfufua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunahitaji kutiwa moyo na kupelekwa miguuni pa Bwana na mtu mwingine, na Mungu ni mwaminifu, anasikia. Tunaweza tukagawanyika sasa, tukagawanyika sasa, tukagawanyika sasa. Nitaomba mtu mmoja aje hapa aombe pamoja nami, na rafiki zetu ambao pia mnatufuatilia kule mtandaoni, tunaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye maombi. Nitakusii, mimina moyo wako kwa Mungu, umwambie Mungu haja ya moyo wako. Karibuni kwenye maombi.
Yesu mtakatifu, hakuna mwingine mwema mwenye upendo anayejali mahitaji ya watu wake isipokuwa ni wewe. Tuende kwa nani? Kwa sababu wewe unayo maneno ya uzima. Tuende kwa nani? Kwa kuwa wewe ni Mungu wetu tunayekuamini. Tuende kwa nani Bwana? Kwa sababu ni wewe ndiye unayewezesha maisha yetu. Asubuhi ya leo tunaungana katika maombi tukiwaombea marafiki zetu hawa. Ninakusihi Mungu, sikia haja za mioyo yetu tulizozileta mbele zako. Asante kwa ajili ya mipango na malengo mbalimbali ambayo tumeileta mikononi mwako juu ya marafiki zetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeisikia, maana sikio lako sio zito. Tunatumaini na kuamini kwamba Bwana umetenda na umekwisha kutenda. Na kwa sababu umetenda Bwana, tusaidie kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo. Asubuhi ya leo tunaombea wagonjwa, tunawaombea wenye kesi, tunaombea juu ya watu wanaofuatilia madai, tunaombea watu ambao Bwana wa mbinguni hawana tumaini. Asubuhi ya leo gusa hitaji la kila mtu aliyefunua moyo wake. Baba wa mbinguni, siku ya leo tunaiweka mikononi mwako. Usiwapungukie watoto wako. Watatumia vyombo vya usafiri wengine, ukawasafirisha salama. Asubuhi ya leo na siku hii ya leo, Baba wa mbinguni, watavuka barabara, watakutana na watu, wafundishe kuongea, wafundishe kuzungumza, wafundishe kujibu, wafundishe namna ya kupokea mambo, wakutanishe na watu walio sahihi. Baraka za leo Bwana zisiwapungukie, zikawe nao katika siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Yule ambaye siku ya leo atashinda katika maombi, ninakusihi Bwana, sikia maombi yake na kutenda. Tunakushukuru na kukuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Ee Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi. Kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Amina. Mungu atubariki sana. Tuwe na siku njema yenye baraka.
Na hapo ndio mwisho wa ibada yetu ya asubuhi ya leo. Niwakumbushe tu kwamba leo ni Jumatano, tutakuwa na ibada tena jioni kuanzia saa 11:30. Tunakaribishwa wote, tuenende kwa amani ya Bwana.